Oh yes, karibu sana, karibu sana. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu zote za siasa, burudani, hard news kutoka hapa. Au sio? Bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele, alafu tuweze kwenda sawa kupata taarifa zetu zote. Bwana, nataka nikupe habari ambayo kama imewashtua watu wengi sana. Kiongozi kutoka chama kikubwa hapa Tanzania, chama cha upinzani ACT Wazalendo, Bwana Zitto Ruyangwa Kabwe, ambaye aliwahi kuwa pia mbunge wa Kigoma mjini na mpaka mwaka 2020, lakini baada ya uchaguzi kufanyika akawa ameinguliwa kwenye ubunge, na kama tunavyofahamu ni wabunge takribani wote wa kiume kutoka kwenye majimbo uchaguzi wa mwaka 2020 waliweza kuinguliwa, hivyo hawakuweza kurudi tena kwenye ubunge wao, na hii iliwafanya kuweka doubt ama kulalamika sana kutokana na uongozi uliopita katika awamu ya 5 wa JPM, na walionekana kutoridhishwa na kupinga sana matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 kuwa haukuwa wa haki na wala haukuwa na uwazi wowote, ulikuwa umegubikwa na wizi pamoja na udanganyifu wa hali ya juu sana. Hivyo Zitto Kabwe alikuwa ni miongoni mwa wanasiasa ambao hawakuwahi kupenda kabisa uongozi wa JPM. Hivyo kila siku, siku zote yeye alikuwa akipinga tu uongozi wa JPM, na hii ni kutokana na yeye kuona kwamba hakuwa wanatendewa haki wananchi, pia hata vyama vya upinzani pia havikuwa na haki ya kufanya siasa, havikuwa na haki ya kufanya mikutano ya kisiasa. Kwa hivyo Zitto Kabwe alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipinga sana. Na tunakumbuka hata baada ya JPM kuondoka duniani, Zitto Kabwe alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walisisitiza sana Mama Samia kukabidhiwa nchi. Mara tu baada ya siku moja kupita alisisitiza kwa mujibu wa sheria basi inatakiwa makamu wa rais akabidhiwe, aapishwe kuwa rais wa nchi, ashike dola, na alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kulishikia bango swala hili. Huenda labda Zitto Kabwe aliamini kabisa uongozi wa mama huenda ukawa ni bora zaidi na ukawa tofauti na ule ambao uliopita wa awamu ya 5. Kwa hivyo ndo maana alikuwa ametamani sana, kwa sababu Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika Mashariki na ni ina rais wa kwanza mwanamke toka dunia iumbwe. Tanzania ndo kwanza iliweza kupata mwanamke kuwa rais, na haikuwa imetarajiwa hivyo kwa hivi karibuni kwamba huenda ikatokea muda wowote rais mwanamke akapatikana. Hivyo imetokea kwa ajili ya mipango ya Mungu tu. Na Zitto Kabwe ameendelea sana kuunga mkono na kusema tumpe muda Mama Samia, tuone namna uongozi wake unavyoenda. Hivyo inaonekana alifurahishwa sana na uongozi wa mama toka ambapo ameanza, na hivi sasa anakwenda kutimiza siku 100 tangu ashike dola, au yani tangu awe rais na kuongoza nchi ya Tanzania. Kwa hivyo Zitto amekuwa ni mtu ambaye akimuunga mkono sana Mama Samia Suluhu Hassan kwenye uongozi wake huu. Hasa tukitizama hivi karibuni kuna matukio ambayo yamekwenda kuthibitishwa na kuwafanya wapinzani wawe sehemu moja ama wamuunge mkono Samia Suluhu Hassan. Kama unakumbuka, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Sabaya, Ole Nangai Sabaya, baada ya kusimamishwa kutokana na uvunjifu tu wa sheria pamoja na ubadhirifu, uonevu kwa wananchi wake. Tunakumbuka Sabaya ni kati ya wakuu wa wilaya ambao walikuwa wababe sana. Walikuwa wakifanya kitu ambacho viko kinyume na sheria na vitu ambavyo walivifanya kwa matakwa yake. Aliweza hata kwenda sehemu na kuvamia na kuchukua pesa ama kuomba pesa na akapewa pesa hizo kwa nguvu. Kwa hivyo aliweza kumsumbua hata Bwana Freeman Mbowe sana katika uchaguzi wa mwaka 2020 kipindi cha kampeni aliweza kumzuia hata kufanya kampeni, aliweza kumletea mapolisi na hivyo ikawa ni vurugu na Mbowe akashindwa kabisa kufanya kazi yake ya siasa kwenye jimbo lake la Hai, hivyo kupelekea yeye kukosa ubunge wa jimbo hilo la Hai, au sio? Lakini Zitto Kabwe ameweza kutweet kwenye ukurasa wake wa Twitter na kusema, bado mnasema Samia ni sawa na Magufuli? Hilo ni swali ambalo ameliuliza. Bado mnasema Samia ni sawa na Magufuli? Akaendelea kusema katika historia ya Tanzania haijapata kutokea DC au RC kushtakiwa kwa makosa ya jinai aliyotenda akiwa ofisini. Kuna maswali. Yaani Zitto Kabwe anamaanisha Tanzania, kwenye historia ya Tanzania haijawahi kutokea kiongozi akiwa madarakani akashtakiwa kwa makosa ya jinai aliyotenda akiwa ofisini, na hata akiwa ameshatoka ofisini ni mara chache sana. Kwa hivyo hii imeweza kuprove na kumfanya Zitto Kabwe aulize, je, kuna maswali? Na akauliza tena, bado mnasema Samia ni sawa na Magufuli? Baada ya tukio la Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kumsimamisha DC Ole Sabaya kutoka kule wilaya Hai, na hivi sasa tayari amekwisha anza kuburuzwa mahakamani kwa ajili ya kujibu yale yote ambayo ameyafanya, ikiwemo wizi, uonevu, kupiga watu, ubadhirifu wa fedha pamoja na mengine mengi sana ambayo yanaendelea kufanyika. Na ukifuatilia mpaka kesi za ubakaji, Sabaya alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akifanya vitendo vya ubakaji, kuwachukua wanawake na kuangilia kwa nguvu. Na alikuwepo tukio la msanii ama mwanamuziki Nandy kutoka hapa Tanzania, mwanamuziki wa Bongo Flava, ambapo aliwahi kuvamiwa katika hoteli moja pale Moshi alipokuwa amekwenda kwa ajili ya kupiga show, na Sabaya akamtaka kimapenzi. Isipokuwa siku hiyo Sabaya alifika pale na genge lake na kundi lake na kuuliza chumba cha Nandy. Aliomba kuonesha chumba cha Nandy, lakini bahati mbaya wafanyakazi wa hoteli ile waligoma kumuonyesha chumba cha Nandy, lakini aliweza kuwapiga sana wafanyakazi wale, pamoja na video za CCTV kusambaa, lakini hakuna hatua yoyote ambayo iliwahi kuchukuliwa dhidi ya Sabaya. Hivyo Zitto Kabwe imemfanya aibuke na kusema, je, bado Mama Samia mnamfananisha kama Magufuli? Akiamini Magufuli hakuweza kufanya hayo yote, aliweza kufumbia na haki za watu zikaweza kupotea, lakini Mama Samia yeye ameweza kusimama na kutetea haki za Watanzania wanyonge ambao wanaonewa na viongozi ambao wanakuwa wanapewa madaraka kama haya. Hivi sasa Sabaya anakiona cha moto, anapandishwa tayari, amekwisha pandishwa mahakamani mara kadhaa, na hivyo hivi sasa kesi yake ipo kwenye upelelezi, na hivyo upelelezi ukikamilika basi atarudishwa tena mahakamani kwa ajili ya kujibu na haki iweze kufatwa, aweze kulipia kile ambacho aliweza kukifanya kipindi cha uongozi wake akiwa kama mkuu wa wilaya ya Hai kule mkoa wa Kilimanjaro. Asante sana. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu zote.